Jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa wawili, watu wawili ambao wamehusika na kosa la mauaji. Kosa hilo ni konde ya IR 85 ya mwaka 2022. Ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 12:30 huko hospitali ya serikali Micheweni, kuna mtuhumiwa aliyekuwa amefikishwa katika hospitali hiyo baada ya kuwa amekamatwa na wananchi akiwa amejihusisha na kosa la wizi wa kuku. Mtuhumiwa huyo alikuwa ameiba kuku watatu na alikamatwa katika zizi la kuku. Baada ya kukamatwa, wananchi wenye hasira kali walianza kumshambulia kwa mawe na silaha mbalimbali za jadi, tendo ambalo lilifanya polisi wafike katika eneo na kumuokoa mwizi huyo na hatimaye kumfikisha katika hospitali ya serikali ya Micheweni kwa ajili ya huduma nyingine za kitabibu. Mwizi huyo wa kuku ni Hamisi Osmani ambaye ana miaka 25, ni Mgunya wa Wingwi Micheweni na ni bubu. Ni mwizi mzoefu na anatenda hayo makosa kuiba vitu vidogo vidogo ikiwa ni pamoja na mazao na mifugo. Baada ya polisi kumfikisha mtuhumiwa huyo hospitali ya serikali Micheweni, madaktari walijitahidi kuokoa maisha yake na hatimaye mtuhumiwa huyo alifariki. Jeshi la polisi linawashikilia watu wawili waliohusika katika tukio hilo na wengine wanatafutwa. Linamshikilia Hamadi Salim Sharif miaka 42, mshirazi wa Tumbe Mdodoni, na pia linamshikilia Salimu Musa Hamadi ambaye ni mshirazi wa Tumbe Changani, na watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa kwa ajili ya kuchukuliwa hatua nyingine stahiki za kisheria. Nitoe wito kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi. Imeonyesha kwamba ni kweli mtuhumiwa alitenda kosa hilo la wizi, lakini adhabu yake sio kuuawa. Wangemfikisha kwenye vyombo vya sheria ili haki iweze kutendeka. Kwa wale wananchi ambao wanaona vibaka hawa au watu hawa wanaojihusisha na vitendo hivyo ni kero kwao, watoe taarifa mara moja jeshi la polisi ili tuweze kuwashughulikia kikamilifu na haki iweze kutendeka na sio kujichukulia sheria mkononi.